Niliwaambia mi nikipata chum nitakuwa nawapeleka na rada nayo nayo. So guys, niko tu upande wa Satwa. Nataka niwaonyeshe mahali unaweza enda ubuy Raha, Soko, Dola, hizi maunga za Ajab. Location ni hii Satwa. So hii place inaitwa Greenland Hypermarket. Hii place ukiwa Satwa bus station, ingia kwa map yako, tafuta Greenland Hypermarket. Si mbali, ni kitu 10 minutes kutoka hapo Satwa bus station. So landmarks kunakaa hivi, place inakaa hivi. Alafu wacha tuingie ndani tuone venye supa inakaa. Plus nimekam kunotice hii supa inakuanga cheap sana. Watu wote wenye wako Satwa, hii ndo rada iko huku sasa. Hapo ukiwa na shop ya chwani, unabeba mzigo kubwa moja sana. So tuingie ndani tuone venye hii supa inakaa, but mi nataka kuwapeleka direct kwa ile kitu ilikuwa imenileta huku. So nikakam nikapatana na unga ya Raha hapa, unacheki? Unga ni hii Raha Premium Kafagara. So mi niliwaambia tu nitakuwa nawachanua nawapeleka na rada. Mi nikipata mashimo bas nawaambia nayo nayo. Though kuko na speciality kibao. Naona plus hiyo unga ni 13, Raha wanauza 13 dirham. Na ni 2 kg. So hapa naona kuna preference ingine inaitwa Dola, unga wa Dola. Unaona inaitwa kitu shwari, kitu shwari, kitu shwari. Hii nayo inatoka 11 dirham. Inatokanga hivyo. Alafu sasa Wakikuyu mambo yenyu ni shasort, unaona? Hapa kuna githeri, githeri inakuanga iko ratio ya maize to beans. Ukifika tu mtaa unaenda tu unaekelea githeri yako, unaona? Hakuna ati story mingi, kitu packed ni githeri packed. Plus unaona ni pesa ngapi? Ni 13 dirham. Mambo inakaa hivi. Alafu Wajaka na Wakisii, mambo yenyu ni sha sort sasa. Unaona hata nyinyi sijawasahau. Hizi ni maomena, hizi ni maomena. Na alafu ni za Kenya by the way, hizi omena ni za Kenya direct Kisumu. Na zinatoka 12 dirham hiyo pack moja. Ukidai bado ma Blue Bands ziko hapa bado. Hii ni place fiti sana. Unaweza kuja hapo uchukue vitu zako zenye umemissimiss hivi kagitheri, mbosho. Vitu tu za Kenya hivi. Na zinakuanga hauwezi kosa hii place, zinakuanga throughout. Ndo hizi ukitaka mahindi plain, ndo hizi bado hapa. Unaweza chukua alafu buy beans, buy beans mahali ingine. Ama preference ya beans yako. Na bado zinatoka 13 dirham. Wacha niende mbali kidogo sasa ndo muone. Hadi kuko na soko, sikuwa nimewaonyesha soko. Kuna hadi soko by the way. Unaona preference ni mingi za unga. So we ni kulingana na mfuko yako. But hazijaachana na hiyo difference kubwa ni shilingi tu 2. Wacha nisongee kando muone venye place inakaa. Vitu ziko. Vitu za Kenya unaona, stock iko. Stock iko.